Haya, Dulla, karibu kwenye Leo Tena.
Asante sana.
Ehe, jambo limetokea jambo na ndio maana na sisi tumekutafuta. Kwanza comments za waja umeziona baada ya kwenda kushiriki, sisi tumeona.
Nyingi sana.
Mimi kiukweli niwe mkweli, muwazi sijui. Sijaona wakati unaniaga. Maana umesema umeposti kwenye ukurasa wako unaaga jamani yeye hivi na hivi. Binafsi mimi sijaona. Ila wananzengo wametuletea matokeo, mimi nimeyaona. Mpaka sasa hivi ukiniuliza nimeona wapi hata sijui. Lakini nimekutana nayo tu kwenye mtandao. Lakini haukuja peke yako.
Yeah, niko yaani meneja yangu, si katibu wangu, niko ni timu yangu, ni timu Dulla.
Ehe.
Yaani huyu Kanu wa Kitaa, Freemason asiyekuwa na kitu. Ndio huyu.
Kwa hiyo ni meneja wako tunasema.
Mambo Freemason asikuwa na kitu.
Huyu sasa ni katibu. Na mimi atajitambulisha.
Mbona hapo kwenye title Dulla kama hujakaa sawa? Meneja,
Labda
Meneja.
katibu, mshikaji,
anafanya vitu vingi.
Yaani
mwana.
huyu
Ngoja ajitambulishe, ngoja ajitambulishe.
ana ngazi tatu. Cha kwanza ndugu yangu. Cha pili, yani katika timu yangu ambapo tunapokwenda kupigana, yani hata bora hata mimi. Yani ndio anapigana kuliko hata mimi.
Okay.
Yes. Kwa hiyo Kanu wa Kitaa.
Au ndo muda wote anakuwaga na taulo pale anakuletea nini, ndo huyo eh?
Au huwezi kumuona kwenye ulingo huyo.
Au muone kwenye ulingo?
Huyu
Maana kuna mtu wako mmoja Dulla unakuwaga naye huyo. Sio mchezo huyo, utasema anapiga na yeye.
Anapokuwa busy.
ni kweli, ni kweli.
Yaani Dulla akija tu kwenye kona kapanda. Sijui ni nani yule. Karibu sana, naomba ujitambulishe mwenyewe vizuri.
Anampelekea maji.
Asante sana, mimi naitwa Kanu wa Kitaa, Freemason maskini. Mimi zamani nilikuwa meneja wa Dulla, lakini kutokana na utaratibu na wigo wengine uliotanuka, mimi sasa ni katibu wa Dulla.
Dulla Mbabe.
Dulla ana katibu.
Mambo yenu.
Yaani kiufupi Dulla na management mzima na uongozi wote uliokamilika na uheshimu pia uongozi wake.
Okay, ambapo tunaanza na nani sasa, mwenyekiti?
Tuna mwenyekiti, waziri
Ana waziri pia?
Waziri Muunzi. Yaani jina lake ni Waziri Muunzi.
Muunzi,
Waziri Musa ambaye ndo mwenyekiti.
Ndio mwenyekiti yeye.
Sawa, ehe, tuna katibu ambaye ni wewe sasa.
Tuna katibu ambaye ndio Kanu wa Kitaa, ni mimi Freemason maskini.
Freemason maskini.
Hapo pia tuna meneja Salum Munir.
Okay.
Pia tuna kama mwekazi na wetu na kaka yetu na mlezi ambayo ni Mudi, ambaye ni kaka yake Mudi Mbabe, naye pia.
Yaani sisi tupo full package.
Okay.
Yes.
Ona uliokwenda kule Uingereza na matokeo ambayo tumeyaona ndo hayo ambayo yamepelekea watu wote kuweza kupata habari kwamba Dulla kapigwa kama ambavyo tumeona. Sasa hebu tupe safari yako. Ilikuwa umesafiri lini?
Cha kwanza mimi napenda sana kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo mpango mzima, kwamba anaweza akapanga hili, wewe ukitaka kupanga hili unaweza ukashindikana.
Kubwa hilo.
Ila kikubwa napenda kushukuru timu yangu ambayo inanisupport katika harakati zangu. Ila nasikitika sana kwa social media nyingi sana ambazo ilipelekea ujumbe wananchi sio sahihi au wamepeleke, kwa sababu kwenye mablogu nyingi sana, social media nyingi sana wameposti kipande ambacho mimi nilichopoteza. Ile pambano nimecheza raundi 4. Lakini watu hawajaposti raundi zote, wameposti raundi 4. Na ile event mimi sikufichi, mimi nakwambia kitu. Siku ambayo unafika Uingereza ambapo kuna simu kwanza ilipigwa kutoka Tanzania. Kuna mtu akaniambia kwamba kuna mtu alipo Ghana anataka ongee na wewe. Nikamwambia mpe namba. Nikapigwa simu kutoka Ghana. Akamwambia kuna mtu nampa namba kwa simu hapo ipo UK. Uongee naye. Sasa kwani kuna issue gani? Akaniambia hapana, wao wametaka. Ndipo nilipopigwa simu nikaambiwa kwamba tunakupa dola 7,000. Tunakupa dola 7,000 uachie hii mechi. Umeelewa vizuri?
Mtu amekupigia kukuuliza hayo ikiwa tayari ushatangaza pambano lako ama hata wazo huna la kwenda kupigana?
Nishaingia UK tayari.
Ushaingia.
Nishafika, yani nishafika ni Uingereza tayari.
Sawa,
Ndipo nilipopiga, yani kwamba ni issue ambayo imepangwa. Sasa mimi nikaikataa ile pesa. Nikikataa kabisa. Kwa sababu mimi nimeenda kupambana hii michezo. Mwisho wa siku ninaposhinda ndipo na nani. Sasa ilikuwa sio title.
Ulikuwa unawania mkanda?
Ila dogo alikuwa kwenye nafasi nzuri sana.
Okay.
Alikuwa nadhani mtu 40 na kitu.
Okay.
Alikuwa nyota 3. Kwa hiyo kwamba ni mtu ambaye ukishinda unao uwezo wa kucheza sio chini yani dola hadi 70,000.
Okay.
Kwa hiyo kwa dola 7,000 Na dola 70,000 ni mbali sana. Basi katika mambo kwenda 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 siku ya fight ambapo sasa nimeshakataa, walikuja di hotelini kwamba wanipe pesa zile. Ambaye sasa wanipe pesa, mimi nikakataa.
Ngojea, watu walipiga simu kwanza.
Walipiga simu.
Wewe ukakataa.
Mimi nikakataa.
Ukaambiwa upewe hela.
Nikapewe pesa.
Ili ufanye nini?
Niachie mechi.
Okay, ukakataa.
Nikakataa. Niko gym, make tulikuwa mimi nimekaa nimepangiwa room yangu iko floor ya pili, lakini gym iko chini. Nikashuka chini kufanya mazoezi, kumbe wakawa wananifuatilia nyendo zangu. Baada ya kutoka na pale nimepanda juu, wakanifuata kule juu. Wakaniambia sasa tunakupa hela, hii mechi achia. Mimi nikakataa.
Hapo sasa ukawaona, mkaonana.
Nikaona ambaye ni wazungu, ni mzungu mmoja ambaye ni meneja wake na yule bondia ambaye tunacheza na yes.
Mzungu. Unakwenda kupigana naye.
Sasa kipindi nipo hotelini ndani nimelala, baadaye ndio nikaja nikachukuliwa, tunakwenda kwenye mechi. Tushapima, hata tushapima, tushamaliza kila kitu tuseme. Baada ya kufika kwenye mechi, huwezi amini. Unajua kuingia ndani kwenye chumba ambacho nilichopangiwa, nilichowekwa mimi. Unajua vitu wana venue yao ni kubwa sana. Kila bondia anakuwa na chumba chake. Baada ya mimi kuingia kwenye chumba ambacho nilichopangiwa mimi nikae kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kwenye ulingo. Huwezi amini, mimi na Rashidi Mwarabu tulilala. Tulioingia mle ndani kwanza.
Rashidi Mwarabu ni nani?
Ambapo ni agent alonichukua mimi kunipeleka UK.
Wewe kwenda naye.
Yes. Usingizi ukatupitia. Mimi nikalala nikaja nikashangaa muda baadaye sana. Nakuja kuamshwa.
Umelala saa ngapi?
Yaani nilipoingia nadhani kama lisali moja au mawili hivi. Baada ya kuingia tu kwenye ukumbi, usingizi ukanipitia, baadaye ndio nikaenda. Baadaye nakuja kuamshwa na kwa ushahidi wa hiyo Jose Mara, sijui unajua Kiingereza wewe au wewe Mchaga wa wapi? Mimi ushahidi ninao. Ushahidi ninao kwamba message ambapo wewe sio Kichaga tu hapo.
Mpe Jose.
Ushahidi upo kwamba wenzetu walichokifanya, yani kwamba umetaka utapigwa, usipotaka utapigwa, lakini kwamba yani ukishinda, yani katika 100% ni 3% ya ushindi.
Hujataka
Kwa sababu kama ukijua wenzetu boxing zilivyo, kuanzia manager, promoter, bondia ni kitu hichi.
kimoja.
Lakini hapa promoter anajua yeye mwenyewe, bondia anajua yeye mwenyewe, sijui nani, yani kwamba wenzetu wako full package, yani kwamba kila kitu kinakwenda hivi. Kwa hiyo nimefika pale, kumbe yule promoter wa hii event na yule bondia ni marafiki, wanafahamiana. Yani kwamba ni kitu kimoja, na ndio maana ikatumika advantage hii. Lakini kwamba unajua kwa Watanzania wameshindwa kuvuta subira. Kama kuna mtu mmoja sio aitwa Shefi nani sijui, Shefi nani sijui mwenye mitandao ya kijamii na mpira simjui. Na miradi hayo. Unaona wakapo, yani kama huyo Shafi ameposti kile kipande kile ambacho mimi nilichopoteza. Alafu maelezo yake sio sahihi. Yaani ameongea kitu kama kumchafua Dulla. Unanielewa? Wakati mimi ni mpambanaji, mimi nishapigana mechi nyingi.
Sasa ngoja Dulla, mimi hapa kwenye kulala umenipeleka mbali sana. Ina maana wewe ulilala, umeamka tu unakuja kuamshwa twende ukapigane.
Yes, yani kwenye yani tumetoka hotelini nilipopangiwa, tumekwenda kwenye ukumbi ambao tunatakiwa kupigana. Kuingia kwenye chumba cha kubadilisha, changing room, ili kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kupigana. Sasa tunakaa kidogo labda saa moja. Mimi baada ya kukaa kwenye kiti kama hivi, usingizi ukanipitia hapo hapo. Sio mimi tu, na niliyokwenda naye wote tukazima, wote walikuwa wametoka nje ujue.
Wote mmezima.
Kwa hiyo sasa sijajua nini kimefanyika mle ndani. Sasa baadaye tunakuja kuambiwa kwamba amka, vaa gloves twende tu ulingoni.
Ulingoni.
Hadi mimi nafika ulingoni bado sijaelewa mazingira imekuwaje. Unajua mpaka nipanda ulingoni sijaoma hapo wala nini, huwezi amini.
Hujapasha, hujafanya nini?
Unajua? Lakini mimi ni mpambanaji, nikaenda kupambana raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu, hadi raundi ya nne, lakini yani kimwili mimi nimetrain hii mechi, nimeweka kambi, nimefanya mazoezi kweli.
Ulikuwa hauko sawa.
Pamoja mimi na timu yangu wote na pamoja na kocha wangu Habibu Master Kinyogo tumefanya mazoezi. Sema kwa mazingira pale ilikuwa haiwezekani kutoka. Ilikuwa ni lazima. Na ndio maana hata message hiyo hapo ambaye manager yule bondia anacheza naye, hiyo message ameandika, yani umetaka Joseph wapi kwanza?
Alotuma hiyo message nani? Bondia mwenyewe?
Manager wake.
Yani manager na yule bondia ambaye anacheza naye Uingereza.
Meneja wake. Ndio.
Yani kwamba information ilivyokuja mpaka yule manager akaipata namba yangu. Kuna simu imetoka Bongo imenipigia mimi. Kuna mtu yupo Ghana na kuita anataka kuongea na wewe.
Ndio.
Nikamwambia mpe. Nikapigwa tena simu kutoka Ghana. Nikaongea naye, nikamwambia bwana kuna mtu yuko Uingereza anataka kuongea na wewe. Ndipo alipopewa huyo manager na yule bondia anacheza naye pale Uingereza.
Josemara tusomee.
Kila mtu ataelewa kwa ada yake. Mtu ataelewa kwa ada
Kila
Wewe soma, kila mtu atatumia ada yake.
yake. Kila mtu atumia ada yake.
alolipiwa na wazee wake.
Ndio maana yake.
Message inasoma hiyo kwamba I can give you $100,000 before the fight and the rest after the fight. If you are interested, deal with Nukai. If you don't accept the money, you will still lose by KO. So you are better be smart. Inaishia hapo. Shanifahamu. Na kwamba bwana nitakupa mimi dola 1,000 kabla ya pambano na nyingine tutakumalizia baada ya pambano. Kama utakuwa umependezwa basi tutakuwa tumeshamalizia na makubaliano na utakuwa umedili na huyu bwana anaitwa Nukai. Kama hujakubali
Huyo unamjua?
Sijui.
kama hujakubaliana na Mane basi wewe uelewa tu kwamba utapoteza pambano hili kwa KO. Yeah, yani
Alafu inakuja inatokea hilo ulingoni, unafanyaje?
Na hiyo uliipata muda gani kabla hujapanda ulingoni?
kwa hiyo
Yaani mimi sijapata ulingoni, hiyo message ninayo. Yaani kipi nataka eh?
Ushalala hujalala? Usingizi ushakupitia au bado?
Yaani hiyo message imeingia bado niko hotelini, sijaenda wapi?
Hujaenda kule.
Sijaenda kule. Yaani hiyo message imenikuta niko hotelini.
Alisema namba shilingi ngapi Josema?
Dola 1,000 hapa imetajwa. Na kama
Kwa hiyo message yaani wao walikuwa wananiomba toka niko hotelini.
Dola 1000 sawa na shilingi ngapi Tanzania?
Kama milioni 2 na laki 5.
milioni 2 laki 5.
Mbona hela ndogo?
Sasa unajua hivi vitu, unajua ndio maana wa Tanzania muda mwingine wakae wakijua kwamba
Ushawahi kupata message kama hii
kwenye fight zingine hapana, ila kuna fight moja ambapo niko ulingoni napigana na mwazibu mtu, ndio ilikuja hela
kwenye fight zingine? Wapi hiyo?
Ujerumani, Munich, dhidi ya Tony Kraft nani Leonard Bauer.
Hela imekujaje wakati ulikuwa ulingoni?
Sina mwazibu mtu wao.
Sasa walikujia saa ngapi?
Hii niachie hapo hapo ulingoni hapo kwa papo.
Uliwaonaje wakati walikuwa na fight?
Si walikuja akamfuata second wangu, bwana nakupa hela achia.
Kwa hiyo ulivyoenda kule kwenye zile break zile, sio?
Twende na Uingereza bwana. Hata kufukua makaburi mama.
No, nataka kufahamu. Yaani wakati wao uko ulingoni, hapa mimi naongea. Mtu ananipa hapa namuonaje ndo nataka kujua, au nikienda break nikipiga matangazo au kirudi kule.
Ukienda break kurudi huku kwa sababu kipindi nampa kichapo yule alikuwa nani Leonard Bauer. Kipindi nampa kichapo kule raundi ya 4, nishampa kichapo nishamvuruga sana. Ndio wakaja chini wakaongea na second wangu. Kwa hiyo baada ya mapumziko ndio nikaja nikaambia bwana hapa kuna mlungula.
Kwa hiyo second naye hajamezea, ikabidi akwambie.
Anaonekana akimezea. Mimi kuendelea kumpa kichapo mtu. Kwa lazima ili ikamilike.
Naye kashapokea hela. Kwa hiyo kaachie naye.
Sikuachia, nikaendelea kumpa kichapo.
Na hela mshachukua.
Shilingi ngapi alikuwa hiyo?
Hela ililetwa.
Hii ilikuwa ni euro 3,000 sijui kitu kama hiko.
Yaani hiyo husna kwamba bwana kwa kile ambacho umechukua sisi tunaongeza hii,
Ambao ni nyingi kidogo.
Tunaongeza hii.
achia.
Yaani unaona na hiki kilichotokea wapi? Uingereza.
Okay.
Uingereza mimi baada ya kufika pale kuna bondia ambayo yuko Tanzania. Ndio akapiga akawasiliana mtu wa Ghana, akawasiliana mtu wa Uingereza ili wanipe mimi pesa, na kule katika maelewano yao ilikuwa ni dola 7,000.
Kwa hiyo watangulize dola 1,000 kama advance.
Watanguliza dola 1,000.
Alafu nyingine watamaliza baada ya pambano.
Alafu nitamalizia. Mimi sasa baada ya kumuona yule bondia nikaona hawezi kunisumbua, siwezi kuchukua hela. Na hapo kuchukua hela sasa unamuuza nchi. Unaelewa? Kwa sababu unaondoka hapa pale unapiga wimbo wa taifa, umeshika bendera ya Tanzania.
Haya ni kweli.
Kwa hiyo kweli umuuze Samia Suluhu Hassan kwa dola 7,000.
Eti.
Inakuja kweli?
Na
Au muuze Gea kwa dola 7,000?
Haiwezekani.
7,000 yenyewe kwanza anatanguliza 1,000, afu siku hiyo hiyo ya tukio ndo 1,000.
1,000. Sasa.
Hizo sita utazipata wapi?
Hiyo Uingereza utampata wapi kwanza yeye?
Kwa hiyo unakuta Watanzania wengi hawajaelewa.
Mitaa Uingereza.
Mimi nilikuwa kupigwa knockout. Mimi nikwambie kitu, mimi nilikuwa kupigwa knockout. Katika bondia ambaye amecheza mechi ngumu, afu mechi nyingi hapa Tanzania ni mimi.
Dulla Mbabe.
Yes, mimi nimecheza Moscow. Mimi nimecheza, yani kuna, yani Urusi peke yake nimecheza zaidi ya mechi 3 au 4. Pale pale Urusi nimecheza zaidi ya mechi 3 hadi 4. Nimecheza Kazakhstan, nimecheza na mdogo wake na Triple G. Mdogo wake baba moja mama moja. Triple G sasa mnamjua.
Bondia
Gea namjua.
Bondia mkubwa.
naye.
Bondia wakubwa ambao alicheza na Canelo. Kaka mtu nimecheza naye pale Kazakhstan. Mimi nimecheza naye. Kwa hiyo ni bondia ambapo kunipiga knockout ni ngumu. Yaani ukinipiga kwanza mimi Ulaya ambapo mechi nilizopigwa kwa uhalali kabisa, mimi nakwambia ni 1 au 2. Mechi ambayo nilipigwa kwa uhalali, kuna mechi moja nilicheza lakini kwa na temperature iko juu sana. Pale pale Uingereza, Liverpool. Umeona nilicheza na Rocky Fred.
Kwa sababu ile mechi ilikuwa kwanza nilicheza na bondia bora namba 3 bora duniani. Kwa hiyo mechi ilikuwa ina tempo sana kwa upande wangu. Na mechi ya pili nilipoteza ambapo na bondia mmoja ambapo nilicheza naye nani Italy, Leonard Bawa. Ndio ambapo mapambano nilipoteza Ulaya kwa asilimia, yani kwa mia kwa mia sijageuka nayo. Lakini kama event hii ya Uingereza ya juzi, hii mechi ya Uingereza, mimi huku nimetoka nimejiandaa, niko sawa kila kitu na mpaka naondoka.
Kwa nahisi hujuma wamekufanyia.
Kwanza kitu kimoja ambacho mimi nimeshangaa baada ya kufikisha changing room, unajua wenyeji wangu wote walitoka nje.
Wakakuacha peke yako.
Wakatuacha sisi wa Tanzania tulioingia mle ndani.
Na ndo mkalala.
Alafu na sisi tukapitiwa na usingizi.
Wote mkalala.
Sasa wakati alikuja kunifunga clip bandage ni raia wa kule kule Uingereza.
Katibu.
Yaani na kuna second ni wa kule kule Uingereza. Lakini maji nimeyakuta chumbani. Kila kitu ni kwamba unachoona huduma yote ambapo hadi ulingoni na unapanda ulingoni ni huduma zile muhimu kama maji ya kunywa nini, kutoka kupigana sababu kunywa maji. Nimeyakuta pale ndani chumbani.
Na wewe ukayanywa.
Na hizi message nani ukipiga hesabu ya message, ukipiga hesabu na vitu vilivyokuta pale, ni lazima kidogo akili mwenyewe ujiongeze.
Kwa hiyo hukuwa sawa.
Yes.
Katibu, kwa tafsiri hii nini ambacho tunaweza tukasema ule usingizi kwamba haukuwa wa kawaida?
Naam. Ni kweli, unajua hao wenzetu wamepiga hatua sana, wako mbali kwenye haya mambo na wana mbinu nyingi za kuweza kuchukua ushindi kwa namna yoyote. Kwa hiyo na vitu ambavyo mara nyingi sana huwa vinatokea kwa mabondia wetu, ambapo na ndio maana wanatumia ujanja wanapoondoka hapa, mabondia hawezi kuondoka na timu yao yote. Wanamuomba bondia kama bondia, kwa sababu wanajua wana mbinu nyingi ambazo wao wanazitumia. Ina maana tukienda kama management, ina maana zile mbinu zingine tutaweza kuzizuia. Kwa hiyo ujanja wao mkubwa wanaotumia ni kuondoka na bondia kama bondia. Haiza wanaweza kuondoka na yule mtu ambaye nani, yani ametafuta ile pambano. Kwa lugha fupi tunaweza tukamuita ni promoter. Anaweza kuondoka bondia na promoter peke yake. Lakini kama ingekuwa wanatupa nafasi ya kuondoka na management, vitu kama hivi visingeweza kujitokeza.
No, okay. Kwa sababu pia inakuwa timu inayokwenda ni ndogo.
Ni timu ndogo.
Kwa sababu hapa Tanzania bondia kwanza anasafiri yeye na agent ambayo utafuta, kwa sababu hujawahi kutrain naye, hujafanyaje, yaani agent akishapata mechi kule anakuita wewe, mnasainishana mikataba, basi mnasafiri wenyewe.
Okay, hapa tunakuelewa.
Na ni kweli
Sawa. Ile ilikuwa raundi ya ngapi?
raundi ya 4.
Ilikuwa ni raundi ya 4. Tuliona pale anakuhesabia.
Yes.
Ule muda ambao anakuhesabia pale. Akili ilikuwa pale au tayari ile ngumi ilikuwa ishakutoa?
Bado yani kwa yani unajua mimi nilianza kuchoka toka raundi ya kwanza ilivyoanza tu. Mimi yani sio raundi ya kwanza, toka nipo huku chumbani natoka huku naenda kule ulingoni.
Wewe ushachoka.
Yani bado mimi kwa bado sijajielewa vizuri.
No.
Ngoja nikwambie kitu. Yani katika bondia mgumu nchi hii na hajawahi kutokea na hatatokea ni mimi Dulla Mbabe. Mimi naweza kupigana hata kwenye moto mpaka asubuhi.
Aise?
Tunapigana mpaka asubuhi. Jose anajua huyu. Mimi nilikuwa nishapigana kama pale pale Manzese Friends Corner pale. Nishapigana pale kina Thomas Mashali, kina Madam Hugo kipindi wa beach. Sawa, mimi nimepigana nao. Nimeenda Urusi nimepigana, nimeenda wapi nimepigana, Ujerumani nimepigana, wapi nimepigana, Manchi kibao nimepigana. Sio kwa yule dogo yule, kwa jinsi alivyo kwa ushindi wake na ukiangalia na mazingira yaliyokuwepo. Kiukweli mimi bado ile mechi
Kwa hiyo baada ya mechi kuisha dogo hakuzungumza tena na wewe?
hakuna tena wewe mna wote waliozungumza na yeye.
Kwa maana tayari washafanikiwa jambo la okay.
Washafanikiwa.
Kwa
Mimi nikatoka nikarudi kwa nikachukua na gari nikarudisha hotelini kwa sababu nilipofikia ni muda ni kipande nadhani. Kwa sababu mechi tulichezea Everton. Kwa hiyo tulichukua treni kwenda kule.
Okay.
Tulichukua treni
Hakuna sehemu baada ya hilo wewe kuweza kutoa malalamiko yako au maoni yako.
unampa nani?
Ndio nataka kujua nani zenu zinavyokuwa.
This is the business baba. Hii biashara yako ndio ishaisha hapa, ushapigwa.
Sasa si kuna vyama kila sehemu?
Wewe ushapigwa knockout, biashara ishakwisha.
Unaondoka zako unarudi nyumbani.
Rudi kwako sasa, kumbe unaondoka lalamika ila mnagawana. Ila si umeshapewa wewe. Wewe ushapigwa.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo utajua mwenyewe.
Hiyo najua hii.
Katika
Ngoja unajua ngombe kitu. Umeona Tanzania? Tanzania watu wengi sana wamekuja kukurupukia mchezo wa ngumi baada ya Azam kuleta machoni kwa watu. Lakini watu wengi walikuwa hawajui. Lakini mchezo wa ngumi una mambo mengi sana. Una mambo mengi sana kwa sababu kwanza huwezi kumleta bondia kutoka nje umlete Tanzania, umpe tiketi ya ndege, umpe chakula, sawa, alafu ampige bondia wenu kwa point. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Hata hapa kwetu hapa naonaga kuna muda mwingine kama ile mechi ya Twa alopoteza kule wapi? Wapi Mwanza. Ile Ulaya Twa nani Twa wewe mshindi pale. Mimi nakwambia mechi ya juzi ya Kidunda uwezo ukampa ukatoa draw pale. Na mimi hapa ningekuwa Kidunda kashinda ndio.
Unamshindisha yani mtu wenu.
Sasa unampaje mtu tiketi ya ndege, umpe chakula afu umpe ushindi?
Kwa hata akiletwa mwingine hapa kupambana na wewe lazima ushinde.
Kwa hapa jinsi tulivyo, kwa sababu sisi unajua iki chama chetu cha ngumi kina mambo ambapo ukiongea sana utakuja kuambia uombe samani, unakuja utafanyaje, unajua na mimi kuomba mtu samani.
Na wewe hutaki kuomba samani.
Unajua?
Utaombe samani.
Katika mazingira hayo ambayo umezungumza kwamba bwana utakuta kwa mfano pambano la Kidunda haitakiwa yeye ashinde kwa maana ya uzalendo kwanza, si ndio?
Yes.
Ishatokea wewe umekwenda nje na bondia ukampiga kweli kweli, lakini bondia akapewa ushindi baada ya kumaliza raundi zote.
Akashinda wako hapo.
Ngoja nikwambie kitu. Bwana.
Ishatokea?
Yaani hapa ni video ninayo, yaani bahati mbaya ningesema niwasendie watu wa Tanzania wangeiona, na kwenye akaunti zangu za Instagram zipo na sendi. Nimezipost watu waingie tu kwenye akaunti ya Instagram official Dulla Mbabe wataona, ambapo ndio nimempiga kadondoka zaidi ya mara 4 Ujerumani, Munich.
Lakini kashinda.
Nimempiga hadi akadondoka kadondoka kadondoka mara 4, na refa mwisho wa siku ananizuia, ikiwa kina kumpiga refa ananizuia, na sio moja. Pale Ujerumani nimefanya hiko kitu. Sawa. Urusi yenyewe kifanya hiko kitu, nilikuwa mimi na Twa. Tulikwenda Urusi, tukaenda tukapigana pale. Urusi sema Twa alikutana na mtu chuma kidogo, maji yakawa magumu.
Yeah.
Maji akazidi unga.
Maji yakazidi huko. Kwa hiyo hivi vitu ni vipo kwamba haiwezekani bondia atoke nje, mumlipie tiketi ya ndege, mumlipie hoteli, mumpe chakula na akimaliza mechi mkataba posho mumpe, alafu mnampa ushindi wa kizembezembe. Ni kitu ambacho hakuna dunia nzima hiyo, hakuna.
Okay.
Na hii ile kazi ni ngumu, na ndio maana wenzetu kwamba wanafanikiwa kwa sababu gani?
Basi kazi ngumu hiyo.
Kwanza manager, promoter, wote ni kitu hichi pamoja na bondia ni kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Kuna kitu umekigusia hapo Dulla kuhusiana kwamba ulitoka hapa, ulitoka na agent mpaka kule, alafu kufika kule kwa kuta maji yameandaliwa, second ni wakula kila kitu.
Lakini Ndio.
Uone sasa ifike hatua sasa katika mikataba ambayo unaoingia ili kuviepusha vitu hivi kutia wasiwasi kwamba huyo unaondoka na second wako huku na watu wako kwenda kule.
Ndo gharama sasa.
Unajua ni mtiririko ambao ushaanza tokea enzi na enzi kwamba haiwezekani, yani kwamba hatuwezi kusafirisha bondia na kocha wake.
Tangia enzi. Yeah.
Kwanza kuna nchi na nchi. Unajua kama UK kwamba nadhani kuna certificate ambapo inamruhusu second au kocha wa kumsimamia mtu.
No.
Nadhani kuna vitu ambavyo nilikuwa naangalia kwa sababu nimeenda kama mara tatu hivi, ambapo wanakuuliza kabisa second wako yupi, unamuonyesha mimi ni kocha wako.
Okay.
Akitoka yule kocha wako kuna kitambulisho anatoa, anawapa, ndo anakijaza katika body control ya pale UK. Hata hapa sidhani kama hapa Tanzania kama yupo kocha ambaye mwenye leseni ya kuweza kusimamia pambano kule ikiwa kule kumsecond kocha. Ni kitu ambacho hakuna. Ila nchi zingine tunakanyaga twende. Kama Ujerumani ilienda na Msangi tu. Msangi akaa kwenye kona. Oya mwanangu piga hapo kamua fresh tukaishi.
No.
Urusi huko tukaenda tukaishi fresh. Lakini Uingereza wana sheria zao.
No, okay.
Na wana sheria zao. Kwa maana hiyo kaa ukijua ukienda kule, yani kocha lazima umlipie. Kwanza huyo kocha anabidi umlipe, atalipa umlipe. Anayekufunga clip bandage umlipe nini, lakini kwa kule sisi kuna jamaa ambaye anatupokea kule kofi ndio anafanya hiko kitu.
No. Sawa.
Lakini katika maamuzi hata ufanyeje uwezi sio Ulaya, hapa Namibia tu ukienda uwezi ukampiga mtu kwa pointi pale.
Tuko naye Dulla Mbabe kwenye Leo Tena Clouds FM.
Rais wa Mwananyamala huyo, mfalme wa Kizaramo.
Yes, hapa. Na issue kubwa ni kuhusiana na pambano lake ambalo limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii kule Uingereza, ambapo wakati anatuaga anakwenda haikuwa story kubwa, ila
Niliposti peke yangu kwenye mitandao ya kijamii peke yangu. Yaani mimi kwenye akaunti zangu na timu yangu ndio inajua, ndio nilisindikiza. Tunaposti, hakuna mtu aliyokopi.
Yeah.
Lakini baada ya matokeo mabaya kule juu, wa kwanza kuna Shafi nani sijui anamuita Makonde sijui Mzaramo sijui nani. Shaffih Dauda sijui ndio wa kwanza kuposti.
sasa anatoa taarifa.
Ambapo ule ni ujinga kwa sababu nini?
Uwezo ukaposti kitu kama kile kwamba
Tutampigia Shafi, tutampigia.
haya mimi siwezi kuongea naye kwanza, simjui na siwezi kuongea naye. Na sitaki kuongea naye.
Na umekasirika.
Kwa sababu kwa nini?
Sasa hiyo Dulla, sasa ngoja nikwambie kitu. Mwisho wa siku sasa hiyo inaitwa kupaniki, na wewe kazi unayofanya.
Na mimi ni Mzaramo.
Subiri tulia basi.
Na mimi ni Mzaramo, mkipita vibaya na pikipiki kila muda naweka pira, hamna kupita. Mimi ni Mzaramo au gogo.
Au misumari.
Sawa, mwisho wa siku kazi unayofanya ni kazi ya jamii, watu wanaona kwamba unawakilisha, ndio maana umesema pale nisingeweza.
Sasa cha kwanza kama Shaffih Dauda akakosea.
Ngoja sasa, ndio maana ngoja sasa Dulla. Dulla sasa kama wewe Mzaramo, wewe Mzaramo. Kama hivyo tumekutana hapa tutakuwa tumalize kuzungumza.
Twende kazi.
Tunarudi. Mbabe na anatuaga hapa muda sio mrefu, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na hilo pambano lake la Uingereza ambalo anasema wakati anasafiri ametuaga. Lakini watu hamjaposti alivyopigwa, anashangaa kila mmoja anayo. Hiyo ndio maana tumesema sisi kama Uswahilini kwetu, ukiingia na mtu saa 8 za usiku, asubuhi watu taarifa wanayo,
Hata ajua hivi.
Lakini mwizi akija tuone.
lakini mwizi hawamuoni.
Muone.
Sasa alivyosema kwamba Shafi, maana umemzungumzia sana Shafi, nimwambia producer wetu bwana Hussein Praf Paparazzi amtafute Shafi. Shafi yuko Pretoria, amekwenda kule na Yanga kwa ajili ya
Mechi ya
Mechi
mechi ya leo
Mamelodi.
ya.
hii saa 3 usiku na Mamelodi. Sasa sijui kama anaweza akafanikiwa kumpata, lakini nimeona niingie kwenye ukurasa wake wa Instagram Shafi nitafute, kwani aliandika kitu gani mpaka Dulla Mbabe umemwekea lile giogio tunasema. Shafi ameweka video hii hapa, wakati ukiingia kwenye ukurasa wake utaona wakati Dulla amepigwa ile na kukaa chini, afu anaonekana jamaa anamuuliza vipi unaendelea? Kaandika hivi. Tena kaandika paragraph 2 tu. Bondia Mtanzania Dulla Mbabe muda mfupi uliopita amepokea kichapo cha KO katika raundi ya 4 mbele ya Mwingereza Simpson. Pambano lao lilikuwa la raundi 10 lakini limeishia raundi ya 4. Sasa kosa la Shafi lilikuwa.
Kuna video fulani hivi. Hiyo ni picha.
Hii ni video.
Na video.
Mimi nimesoma hiyo page ya Shaffih Dauda. Ameandika hivyo tu. Yeye ametoa taarifa. Bondia Mtanzania Dulla Mbabe muda mfupi uliopita amepokea kichapo cha KO katika raundi ya 4 mbele ya Mwingereza.
Ngoja nitaiangalia basi sababu, lakini kuna mtu ambaye kuna mtu kapost.
Basi atakuwa mwingine. Shafi ameandika hiki. Alafu uzuri Shafi hanaga udaku, yeye huaga anatoa ripoti.
Haya, twende kazi.
Sasa ana comments za ile 3500.
Au ulisoma kwa kwenye comment Dula?
Comment ya Masudi Kipanya ndio imenichekesha. Alivyosema, alivyoandika amepokea kichapo cha KO. Afu Masudi akasema niliogopa, nilidhani kapasuka koo, waandishi mtatua kwa pressure.
Hiyo KO.
Hiyo KO akasema nilijua kapasuka koo, waandishi mtatua kwa pressure, jamani muwe mnafafanua. Nimemwachia kijiji chake pale Masudi Kipanya. Kwa sababu ripoti zimetolewa nyingi nyingi kwa kila mmoja kwa nafasi yake.
Huyo ni Shafi.
Nani huyo?
Shafi.
Shafi Dauda.
Dulla akasema nataka kuongea naye. Shaffih Dauda. Shafi. Haya, Hussein, reconnecting, reconnecting, reconnecting na vitu kama hivyo.
Mtandao.
Sawa, naona anaendelea kumtafuta. Tukifanikiwa kumpata basi tutaweza kuzungumza naye kwa ufupi. Haya, ambacho hujakipenda kwa mashabiki ukiachana na waandishi ambao kila mmoja kaandika kutokana na nia yake, ambacho hujakipenda wewe kwa mashabiki walofuatilia comments ni nini hasa? Ni ile video yako kuonyesha unapigwa, ukupenda itoke,
Pale kile basi onyesha video yote basi. Unajua watu wengi wamepost kile kipande ambacho mimi ninachopoteza. Ndicho walichokosea.
Ndo ambacho wewe hujapenda.
Mimi sijapenda.
Aha.
Lakini nadhani watu wengi walioangalia kuanzia mwanzo hadi mwisho, nadhani wamekuja kupata jibu mwishoni.
Wewe kutaka ile. Shaffih Dauda.
Naam. Vipi hali?
Safi, habari za mchana.
Nzuri.
Habari za Pretoria.
Alhamdulillah kabisa.
Sawa bwana, tunatamani tuyajue mengi ya huko, lakini kwa sasa moja kwa moja tupo na Dulla Mbabe kwenye Leo Tena hapa. Tumemuita na kuzungumza naye baada ya video yake kutembea kule Uingereza akionyesha kapigwa raundi ya 4, na ana masikitiko kwa sababu anasema wakati anasafiri aliposti kwenye akaunti yake na kusema anaondoka, hamna mtu aloshare, lakini baada ya kupigwa KO basi imetembea kwa kila mtu mpaka Shaffih Dauda ameposti na kunizungumzia. Kwa hiyo umemsikitisha sana.
Nasikitika au wakati inabidi afurahi kwamba amepata promotion, pambano lake limepata kufahamika, ingawa kupata matokeo mazuri, lakini Watu walipata kufahamu kwamba alikwenda kushiriki kwenye pambano kubwa, kwenye nchi kubwa, kwenye pambano ambalo lilikuwa na hadhi kubwa, regardless of matokeo. Na taarifa inapotoka usiangalie tu upande wa negative, angalia pale upande mwingine pia. Mimi nafikiri Dulla hakutakiwa kusikitika, umeelewa? Haitakiwa ichukue kama challenge kwa maana ya matokeo yalivyotoka, na mara nyingi hata sisi matokeo yalivyotoka ni kwamba tulipata matokeo baada ya kuwa yametokea. Nikupe mfano, hata kipindi Mwakinyo alivyoshinda hakuna mtu ambaye alifahamu Mwakinyo kwamba ameondoka, lakini baada ya kushinda lile pambano kwa KO ndo ikawa stori kubwa, na nafikiri watu wengi walimfahamu Mwakinyo kuanzia hapo, sio? Kwa hiyo sio kwa ubaya, mwambie sisi tuko nyuma yake, na huyo Dulla mapambano yake mengi sana tumefanya coverage. Kwa mfano wakati anapigana na Twaha Kiduku mara zote kadhaa tumekuwa tuko naye. Sidhani kama kuna issue mbaya. Sisi kama media tunaripoti tu matukio, na wakati mwingine matukio yanakuwa ni mengi sana, ni ngumu kuyaripoti yote kwa wakati mmoja, lakini ikitokea tunaripoti story, na kwenye kuripoti story wakati mwingine inaweza ikakufurahisha au wakati mwingine ikakuhuzunisha, sio? Lakini sio kwa ubaya. Mimi bana nampongeza bwana Dulla. Dulla Mbabe ni bondia mkubwa ambaye amehamasisha mchezo huu wa ngumi kusababisha watu wengi waufuatilie. Kwa hiyo na sasa hivi ametoka Tanzania anaenda kupigana huko nje. Kupigwa kwa bondia sio kitu kibaya. Mabondia wengi sana wakubwa wenye majina makubwa wamepigana, wameshinda mapambano na mapambano mengine wamepigwa. Kwa hiyo naamini iwe sehemu ya kumencourage Dulla kwenye mapambano yajayo, tutakuwa naye bega kwa bega kuhakikisha anashinda.
Sawa, Dulla Mbabe.
Naam.
Shafi naona hakutaka kona kona, kanyosha maelezo. Umemsikia hapa. Una lolote la kuzungumza anakusikia?
Mimi la kuzungumza naweza nikasema sina, kwa sababu mwisho wa siku ni swala limeshatokea. Tupo hapa tunajipanga tena upya, na vile vile nawakaribisha mapromota, atakayetokea mwenye kazi alete kazi, tutafanya kazi.
Basi nitokoe muda.
Na vile vile mimi bado nipo, ila Watanzania tu ninachowaambia pia watu wa Tanzania kwa ujumla kwamba hii event nimeenda kucheza, nilijiandaa vizuri, nilijipanga vizuri, ila kuna mazingira mengi yamenikuta.
Figisu umefanywa figisu figisu.
Yaani nyingi.
Figisu.
Kwanza figisu zimeanzia, yani huwezi amini kwamba yani kwamba nimefika, nimeanza kupigwa simu Tanzania, imepigwa simu Ghana, imepigwa simu Uingereza, mpaka naletewa pesa ambapo nipo gym nafanya mazoezi dola 1000.
Ndio tabii Shafi akirudi uongee naye.
Na nimetoka na hapo, nimeenda hotelini, nimeenda kwenye ukumbi, nimekuta maji huko huko, kocha huko huko. Yani kila yani na bwana, event ilikuwa ni ngumu, lakini nimeweza kupambana mpaka mimi bwana sina cha kusema sana, mimi nawashukuru tu, ila upande wa social media sometime kwamba ikitokea issue kama hii, hebu angalieni basi vipande vingi vingi.
Weka nzima.
Si vingi, si angalieni vipande vingi.
Chague vile vya masikitiko.
Okay.
Sasa wao shida wamechagua vile vile Dulla Mbabe
Vya masikitiko.
Umepigwa.
anakula kichapo. Sasa raundi 4 kweli nimekula mimi kichapo tu kwanza mwanzo hadi mwisho. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tulibadilishana makonde kwanza raundi ya kwanza, pili, tatu. Tulibadilishana na kwenda kwa
Shafi, umemsikia Dulla kilio chake?
Pandeni hapa hii, panda hii juu.
Shafi?
Endelee sasa, ngoja tuingie hapa na tupake.
Shafi?
Yes, nimempata Dulla.
Umempata Dulla eh?
Mwambie Dulla bana apambane. Kwa sababu pia mimi na uhakika imemtangaza pia kwa mapromota wengine.
Sawa.
Yaani na kwenye ngumi najua atapata deals zingine. Sasa akienda huko tutamposta akiwa amemgaragaza mzungu. Na anaweza, ana uwezo mkubwa.
Haya, asante sana Shafi. Dulla amekusikia na amekuelewa vile vile, na yeye maoni yake ametoa. Mkiposti mwe mnaposti na vile ambavyo wamepiga.
Mimi unasikia Dulla?
Naam.
Dulla, mimi nitumie vipande vyako. Huyo Hussein atakupa namba yangu. Nitumie vipande vyako vikali ambavyo ulipigana kwenye mapambano, mimi navipeleka hewani bila iana sasa hivi.
Inshallah Mungu akupe nguvu, nitakutumia.
Haya.
Haya.
Shafi, tunakushukuru. Mbona kama upo kwenye heka heka vipi? Tayari mpo uwanjani, watu wameanza kuingia?
Uwanjani bado ndo tupo kwenye maandalizi hapa sasa hivi.
Sasa leo Yanga sana shinda.
Okay, uwanjani bado ndo mpo kwenye maandalizi.
Mechi saa 2 usiku kwa saa za Afrika Kusini, saa 3 Bongo.
Yanga anapiga Mamelodi.
Kwa hiyo bado muda upo.
Saa 3. Bado muda upo eh?
Sasa hivi nipo na tupa tupa hapa, tunafanya shopping kidogo, so unajua Idi inakaribia.
Ndio.
Tuna vijana wetu tunabidi tunatafute kidogo mijomba na yenyewe kidogo. Kuna msemo wa Mbwiga anasema sio siku ya Idi mtoto amevaa jezi ya Manchester au Arsenal.
Sawa Shafi, tunakushukuru, kila laheri.
Haya, asanteni jamani.
Haya, asante sana. Haya, Dulla.
Naam.
Shafi umpe vipande vyako aweze kuviona vyote, avipandishe vipande vyote vilivyopo.
Sio anapandisha umepigwa.
Umepigwa.
Wanapandisha nimepigwa.
Lakini vile vile, na ndio maana sisi kwenye Leo Tena tunapenda taarifa ambayo tunakuwa tumeiona kwenye mitandao tuweze kuileta hapa, kwa sababu tumeona kile, lakini nyuma pazia umetupa story kubwa jinsi ilivyokuwa, mapitio, ulichokutana nacho, nini kimetokea, ambapo kwenye mitandao hivyo tunakuwa hatuvioni mpaka tumpate mtu aweze kuzungumza. Kwa hiyo hiyo inakuwa imesaidia kuweza kueleza.
Na kiukweli kwenye hii meza ya Clouds, mimi naipenda, nashukuru kitu kimoja kwamba unajua haina unafiki. Kwa sababu kwa nini nashukuru Clouds kwamba nilienda China nikampiga mtu, nilirudi hapa niliitwa hapa. Bahati mbaya kidogo nilikuwa nimeitwa serikali Dodoma. Nilienda kuhudhuria bunge katika nani? Nilikwenda kule Dodoma, nikashindwa kuwasili hapa. Kwa maana hiyo ni mimi ndio maana nataka yani kwamba katika chombo chote cha habari cha Tanzania Clouds naiheshimu kwamba haitakagi sana kona. Yaani kwamba inanyoosha moja kwa moja. Unaona kama hapa swali limetokea UK, nimerudi Tanzania, nimeitwa. Nimekuja hapa nimeelezea kitu gani ambacho kilichotokea. Na ni kweli hata Jose Mara hapa akasoma message ambazo zilizokuwepo. Na ni kweli ujumbe ndio ambapo tulipoanzia huko mpaka tulipofikia kwenye mechi, mpaka tunacheza.
Tumeona.
Na ni kweli mimi nawaambia watu wa Tanzania kwamba mpaka naingia ulingoni mimi nilikuwa bado nimelala.
Umeelewa leo yani uelewi.
Yaani bado niko chumbani huku, kwa sababu wewe vuta picha. Tumekwenda watu kama 7, alafu tukabaki watu hao
Wawili.
Wawili. Wengine wote wametoka.
Alafu ndio tukasinzia, wengine tukatoka. Baada ya kuingia tu mlango, na mlango umeandikwa kabisa Dulla Mbabe. Yaani kila mlango.
Sasa nini kimewekwa kwenye kile chumba mpaka mmelala?
It's up to you mami. Unajua sisi tunaongea Kiingereza, unajua nimetoka Ulaya.
Unaongea Kiingereza tunakuamini. Dulla, nakushukuru sana. Katibu na lolote la kumalizia?
Mimi neno la kumalizia.
Sawa. Freemason maskini.
Yaani kikubwa, mimi ndo Freemason maskini. Yaani kikubwa tunaomba mapromota kwanza wasikate tamaa.
Sawa.
Pili, bondia wetu bado ana nguvu za kupigana na ana nguvu za kushindana. Tunaomba mapambano yaje. Kupoteza pambano la nje sio maana yake kusema bondia wetu ameshuka. Kwa sababu hamna bondia, ni mara chache sana kukuta mabondia yetu wanaenda kushinda nje. Ndio yale tunarudi kusema kila mtu anashinda nyumbani.
Wow, mechi zake.
Na Tanzania hii nimedabo mimi.
Sawa sawa.
Mimi ndo na mimi ndo nileta mkanda mkubwa wa dunia hapa Tanzania, WBO, ambapo mkanda huo wanaoshikia kina Mayweather, kina Canelo, kina Anthony Joshua.
Wewe ndio umeuleta.
Mimi ndo ninao mpaka leo, ndo ninao nyumbani na fee yake kulipia sio chini ya dola 7,500 ambayo promoter yote hawezi hapa Tanzania, na ndio maana mpaka sasa bado unaliwa na panya huko jikoni. Uko wapi? Uko wapi?
Aise?
Upo.
Upo nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mapromota wajitokeze.
Sawa.
Kama kuna mtu yoyote Mtanzania anapenda kugombea mkanda, mkanda wetu bado upo wa WBO, aje, hata akija hapa Clouds aje kujieleza. Sisi tuko tayari kupambana na bondia yoyote, na pia tunaendelea kutafuta sisi kama management yake tunaendelea kutafuta mapambano mengine ya nje na makubwa ambayo Watanzania wataendelea kumuona Dulla anaendelea kupigana.
Hivi ili swali nikiuliza sijui linajibiwa hadharani au vipi? Nauliza tu, nimewaza kwa sauti.
Liwe zuri.
Gharama ya Dulla shilingi ngapi kwa mtu anayetaka kupambana naye?
Sasa hiyo kidogo hiyo tunaongea pembeni.
Siri ya kamba.
Unaweza kutoa daiwa hapo.
Umeona?
Mimi nikikuuliza Dulla kwenye kumalizia la mwisho kabisa, kwa sasa hivi baada ya kutoka nchini Uingereza, kwa hapa nyumbani watu wanapenda sana ngumi na mashabiki wako wengi sana. Unamhitaji nani kwa sasa kwa hapa nyumbani?
Mimi bana niongee ukweli. Wewe unajua sema kwa sababu mwanangu tumejuana sana kitambo sana. Mimi kama jembe ninalima kwenye majani, kwenye matope, kwenye michanga. Bondia yoyote atakayekanyaga mbele yangu, mimi sijai kumtaka bondia yoyote. So mimi ndo bondia bora Tanzania hii.
Waacha bwana.
Tanzania hii wote wanacheza ndizi nyama. Wote wanacheza ndizi nyama. Mimi ndo nacheza mechi ngumu. Yaani mimi nikipigwa napigwa kweli. Na nikishinda nashinda kweli, yani kwamba ina mbamba.
Haina
Lakini wengine wanakuwa wanashinda kwa michongo.
Haina mbamba.
Okay.
Kwa hiyo haumtaji mtu
Mimi sitaji mtu. Ila yote atakijipendekeza mimi naruka naye. Hata wewe Jose Mara ukijipendekeza fresh ndugu yangu.
Asante.
Katibu, fanya mpango nione Dulla na Kidunda.
Kama itawezekana.
Hela.
Karibu pambana.
Dulla Mbabe, karibu tena. Asante kwa kuwa nasi kwenye Leo Tena. Leo hatuwezi kucheza vanga, tuko kwenye mfungo.
Haya, shukrani.
Sijui umefunga.
Ni bwana sio bwana.
Leo Tena.